Unatoka pande gani ya Kenya
Ushago ama huku?
kwenye unaishi?
Oh, mimi naishi Ngwaro, Ngwaro ndo hood.
Mhm.
Hood ingine poa sana. Yeah, na unatoka side gani?
Mi natoka Thika.
Thika, kwa mananasi.
Eh.
Sa, yeah, ni poa.
Na unafanya nini for a living?
For a living.
Mhm.
Mi ni msee kuuza mayai.
Muuza mayai.
Mi ni msee wa mayai.
Uko na hustle ingine?
Si mayai inanitosha for the time being. Nikisoma kidogo, na balance kusoma na ku. But mayai iko sawa. Mbona unauliza kaa kuna ingine ni enough?
Hey, mayai hiyo salary kila siku unapata kama approximately?
Wow. Siwezi mention exact but at least siwezi lala na chini ya thao.
Okay, umesema unasoma.
Yeah.
Unasomea nini?
Nasomea journalism ya diploma.
Mhm. Wapi?
Hapa tu ICS College.
ICS.
Yeah, iko hapa town.
Oh, sijaisikia.
Yeah. Wow.
Hey.
Ndio maana niko hapa.
Haya, endelea kula basi.
Ah, asanti sana.
Na unapenda food gani sana?
Ugali
Mhm.
na beef.
Ugali na beef.
Alafu na greens. Sasa iongezee wewe.
Okay.
Ah, the meal is complete.
Umeanza flattery mapema though.
Ah, no, ni reality.
Anyway, wacha nikwambie unafanana na Steve Simple Boy.
Ah, kumbe naweza linganishwa na maceleb.
Yeah. Ni brother yako?
Hapo sawa. I appreciate no.
Aha.
But nilisikia ananijua.
Anakujua?
Eh.
Oh, hiyo ni kali.
Bura Bura one, Bura nikamuuliza Bura mgani akasema Bura one. Ah, nikajua yenyewe hii Kenya I have a position.
So apart from kuuza mayai, unafanyanga nini kama acting, kuimba ama?
Yeah, actually mi ni upcoming artist.
Mhm.
Yeah, though sijatoa tracks mob, but soon. Yeah, unaweza ni follow Instagram ka Bura moja, Bura one actually.
Okay.
Yeah, mi ni upcoming, yeah.
Sawa, so unaimba imba ama una rap?
I do both.
Mhm.
I'm just a complete artist.
Unaweza niimbia kidogo nisikie?
Sikuwa nimejipanga.
Si unafanya freestyle?
Freestyle, no, sina freestyle, but trust me after this, you look for me.
Yeah. Mhm. Are you sure?
You like it. Utarudi hapa next time kusema venye kulikuwa.
Haya, endelea kula basi.
Yeah, haina mbio. Tunajua tuko hapa the whole day.
Okay.
And so don't worry.
Ha, sawa sawa.
So how about you?
Me, my hobbies.
Mm-hmm.
I love singing.
Wow.
I love dancing. I love acting. Yeah, as in ile ya kujichocha tu. Home na kuwatch movies.
You like what I like. As in naona like we can vibe. Pia napenda venye as in your choice of the choice of your hobbies actually slightly tells about who you are.
Mhm. How?
Yeah, because people love music, they tend to be open.
Mhm.
Naona?
Okay.
Because I've never imagined life without music. Usha imagine life bila music?
Ingekuwa boring.
Sana sana, and you see your collection yako ya hobbies.
Yeah.
I see like we are people who we can tunaweza merge perfect.
Ni sawa.
Yeah.
Alafu so what are your dislikes? Ni unachukia?
Dislikes, I always focus on positives.
So hakuna kitu yenye unachukia?
I love problems.
You love problems. How?
Because niko na solution. Me wanna believe I have a solution for anything. So yeah.
So hujaijipata kwa situation like hauwezi solve your situation?
Sijajikuta mahali siwezi solve.
Okay.
I believe I got solution. I'm solution by myself. So I like problems.
Alafu mko wangapi kwa kwenyu?
Kwetu.
Ah,
1, 2, 3, 4. Tuko kaa 9.
nine. We ndo first born?
Ah, ah.
We ni?
Mi niko hapo sixth born.
Okay.
Yao, mamangu si mchezo.
Eish, sawa. Si tuko watatu. Mi ndo first born. Brother wangu amenifuata, nimemwacha na 2 years. Then my sister nimemwacha na 9 years.
Well, when?
First born.
First born. Oh, you look like a first born.
Really?
Yeah.
Thank you.
And I like people, napenda ma first borns because wako responsible and I believe you're one of them.
Mm-hmm.
Like I can see how you are confident, you are commanding, huh?
I try. I try.
Napenda mtu anaweza nipea challenge, unaona? And you are one of them.
Okay. Sawa sawa.
And you are that girl, not one of them.
When was the last time you dated?
I've never dated.
Mm-hmm.
Yeah, because for me dating, it's something serious.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Something that you need to be ready to do it. Not at yet, sijui kuoa ama nini, but mentally, psychologically, you need to be ready. Because I hate wasting people's time. And I value my time too. So I don't think before nimekuwa na feelings for people,
Mm-hmm.
but I've never dated.
Ah, that is very wise kwa sababu watu siku hizi they just date for the sake of dating.
Exactly, and I'm not one of them. Well, what about you?
The last time I dated is in March.
This year?
Yeah.
Hey, so what happened?
Alianza tu madharau ndogo ndogo, kuni blue tick nampigia simu hashiki. So I was like, huh, maybe I'm forcing myself.
Wow.
Yeah.
So how comes ume move on hivyo haraka? Ama ulikuwa na spare part?
No, in this life, life ni mdogo. As in life ni you live one day at a time, you only live once, so acha nijibambe tu.
Oh, wow.
Yeah.
So
Na utakuwa ready lini?
mimi ndo maana niko perfect match.
Mm-hmm. So nataka kunidanganya, you have found me now.
No, I mean my word.
Ati?
Sema kwambia hiyo hizo siku zingine I was not ready.
Uh-huh.
But trust me, this time ndo nikuje hapa. Unajua kufika place kama hapa, easy place, like normal place.
Yeah, true.
So that shows like I'm very serious and I'm into it. Yeah.
Okay, so how old are you?
I'm 25 years old.
25.
Mm-hmm.
25. I'm also 25, and me to date someone when the same age, very tricky.
Wow. So age inaingianaje
Age inaingiana sana cause I need someone who is more mature than me ndo anionyeshe, like maybe there are some experiences he had anaweza nionyesha, but they don't do this this way, do this this other way.
in terms of So
As in when you're the same age, you have the same mindset.
no, I don't think so.
Are you sure?
Yeah, I think age
Mm-hmm.
ni cliche, watu wanasema it's just a number. Yeah, it's just a number. And maturity has nothing to do with age.
Mm.